UPDP tukishinda katika urais wa nchi yetu, tunawaahidi wazee na wazazi wote tutawasomesha watoto wetu wote kuhakikisha kwamba wanapata elimu za juu kabisa. Tunataka kutoa wahandisi kutoka vijijini, wahandisi ambao watakuja kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. UPDP tumesema siku 100 za kwanza baada ya ushindi tutawatoa watoto wetu kwenda nchi mbalimbali kwenda kusoma ili kupata utaalamu wa kuja kusimamia sera, ilani yetu, lakini kuja kusimamia viwanda vyetu. Na viwanda tutakavyovijenga tumesema vitakuja kuzalisha bidhaa mbalimbali hususan zinazotokana na mazao tunayozalisha hapa kwetu. Hapa tuna zao kubwa sana la karafuu. Tunajua kwamba serikali iliyoko madarakani inasafirisha 80% ya karafuu nje ya nchi, na 20% iliyobakia ndio angalau inakuwa inachakatwa hapa kupata mafuta, sabuni na vitu vingine vidogo vidogo. UPDP tumesema kupitia ilani hii 80% za karafuu hazitauzwa nje ya nchi, tutazichakata hapa hapa Zanzibar. Tutakuwa na viwanda vya kuchakata karafuu ambazo karafuu hiyo inatoa mazao mengi sana. Karafuu inatoa sabuni, karafuu inatoa sabuni, karafuu inatoa madawa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tutaanzisha viwanda ambavyo vitaichakata karafuu kwa bidhaa, na badala ya kuuza karafuu nje, tunawataka watu kutoka mataifa ya nje waje kununua bidhaa za karafuu hapa kwetu. Kuiongoza nchi hii na kuyafanya yote tuliyoyakusudia katika ilani hii, lazima nchi hii iwe na amani na utulivu katika mwenendo wake. Uwepo wa amani na utulivu katika nchi yetu, maslahi ya wananchi yatapatikana. Watoto wetu watapata wasaa wa kwenda skuli kusoma. Wafanyakazi serikalini watapata muda wa kutoka majumbani mapema asubuhi kwenda maofisini. Sisi wavuvi tutatoka mapema kwenda baharini kuvua, maana mimi mvuvi. Wakulima watatoka na muda kwenda kulima. Hayo yatapatikana. Ndugu wananchi wenzangu, na kuombeni sana, msikubali kusikiliza maneno ya watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Watu ambao hawaitakii mema nchi yetu wanapita kuzungumza.